Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Mheshimiwa January Makamba amepongeza ushirikiano uliopo baina ya Tanzania na nchi ya Denmark, kwa nchi hiyo imekuwa na mchango mkubwa wa kimaendeleo kwa nchi ya Tanzania. Mheshimiwa Makamba ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari hapa jijini Dar es Salaam kufuatia ujio wa Waziri wa Ushirikiano wa Maendeleo na Mabadiliko ya Tabia Nchi Mheshimiwa Dan Jørgensen, ambaye atapata fursa ya kufanya ziara ya kutembelea baadhi ya maeneo hapa nchini.
Leo tumempokea waziri anayeshughulika na ushirikiano wa maendeleo. Ni kiongozi muhimu kutoka serikali ya Denmark kwa sababu wao ndio wanahusika na sera za maendeleo za nchi yao kwetu. Amekuja, tumejadili masuala mbalimbali yanayohusu ushirikiano baina yetu, ushirikiano kwenye maeneo ya afya, elimu, biashara na uwekezaji. Kama mtakumbuka, na tumekubaliana kwamba tutaongeza ushirikiano katika maeneo hayo. Kama mtakumbuka, serikali ya Denmark mwaka 2023, 2021 iliamua kufunga ubalozi hapa na mwaka jana ikabadilisha uamuzi wake. Kwa hiyo huyu ndio kiongozi wa kwanza kututembelea baada ya Denmark kubadilisha uamuzi huo. Kwa hiyo nimechukua fursa hii kumshukuru kwa uamuzi huo. Na uamuzi huo unaashiria kwamba serikali ya Denmark bado inapenda kuwa karibu na sisi, kushirikiana na sisi. Tumezungumza kuhusu masuala ya biashara na uwekezaji. Tunafanya biashara nzuri na Denmark, kuna vitu wananunua kwetu, na imani yangu ni kwamba, na tumeeleza kwa pamoja kwamba tutafanya kazi pamoja kuongeza kiwango cha biashara na uwekezaji baina ya nchi zetu. Wenzetu wameendelea kiteknolojia, kwa kuna fursa ya kubadilishana uzoefu katika maeneo mbalimbali. Tumezungumza kuhusu siasa za kimataifa na Denmark anataka kuwa wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na Tanzania tunaunga mkono, na imani yetu ni kwamba watakapokuwa mle basi maslahi ya nchi zetu za Afrika na maslahi ya Tanzania watayazingatia. Ndio mazungumzo ambayo tumeyazungumza. Tumezungumza pia kuhusu amani na usalama kwenye eneo la kanda na nafasi ya Denmark katika kuleta amani na usalama kwenye eneo hili. Kwa hiyo yuko kwenye ziara, atatembelea maeneo mbalimbali ambapo kuna miradi ya Denmark wanafanya katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mipango yao na misaada yao unaenda vizuri. Kwa hiyo tunafurahi sisi kama nchi yetu tunapopokea wageni. Tumeeleza kuhusu mabadiliko makubwa yanayofanyika hapa ya kisera chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuboresha mazingira ya biashara, kufungua siasa, kupanua demokrasia, mambo ambayo pia ni muhimu kwa wenzetu hawa. Kwa hiyo wamefarijika na wameeleza kwamba wanafuatilia na wanafuraha na yanayoendelea.
Naye waziri huyo kutoka nchini Denmark akizungumza wakati wa hafla hiyo fupi ya kumkaribisha, amekuwa na haya ya kusema huku akieleza namna ambavyo nchi yake imejidhatiti katika kuwekeza katika miradi mbalimbali hapa nchini.
And in this process also, of course, the ties between our countries have become closer. Now, it is true that unfortunately, a few years back, there was a decision made to phase down our engagement in Tanzania and close our embassy. But I'm extremely happy that we are now able to change that decision so that we will indeed stay in Tanzania. Our embassy will not close. And the last hour that we've just spent and the next couple of days that I am in the country, we will be discussing even further how to collaborate in the future. We obviously have a lot of experiences to draw on, a lot of very positive results. That means that we are not starting from scratch, but this is a good opportunity to rethink our collaboration. How can we do even better? So whether that be within more sector collaboration, certainly also there's a big perspective for more and better trade relations between our countries. Health, taxation is also possibilities. We spoke at length about the issue of climate change. I am very well aware that many countries in Africa Certainly that also goes for Tanzania, are hit very hard by the consequences of climate change. We know that this is not something that might happen in a distant future. It's something that is already happening. And